Mimi naitwa Mary Mackenzie Manyenye, ni mkaaji wa Ndala. Mimi kuhusu na TASAF, wakati naanza TASAF nilikuwa kule juu huko kwenye nyumba ya wifi yangu. Walivyoanza TASAF, nikachukua hela nikanunua mapumba ya kufyatulia matofali. Ndivyo nunua mapumba nikaanza kufyatua matofali. Nilifyatua mimi mwenyewe na mume wangu. Nilizomaliza hapo nikaanza kujenga. Nikapata tena hela kidogo, nikatumia wanafunzi, nyingine nikaweka, nikanunua mfuko mmoja wa simenti, nikaanza kuchapia nyumba. Kutoka hapo sasa nilivyopata tena nyingine, nikawa nimewekesha mfuko wa simenti kidogo kidogo dukani, nyingine natumia nyumbani ya watoto na chakula, na mume wangu sasa naenda natafuta kidogo tunaweka hivyo hivyo tu simenti, tunanunua simenti, naona tunawekesha huko madukani. Kapata tena kidogo, nikavuta bomba kwa sababu hii nyumba inatakiwa maji. Naweka kidogo kidogo mpaka nikafikisha 250,000, nikavuta bomba. Nilipovuta bomba nikapata maji sasa ya kufanyaje, ya kutumia nyumbani. Hivyo hivyo tu kidogo, mimi naleta mia na mzee hivyo hivyo, na penyewe twatasa tunakuja tunanunua simenti, tukafyatua matofali, na mpaka sasa hivi tunaendelezea hivyo hivyo, tukipata kidogo mzehe na za TASAF tunanunua simenti tunajenga.
Okay, labda pengine ukiachana na mradi wa ufyatuaji wa tofali, pengine kuna mradi upi ambao uliweza kuanzisha kupitia mradi huu wa TASAF?
Nilikuwa nauza mamboga, nyanya za majani, nyanya, mboga mboga hivyo hivyo.
Mboga mboga za majani.
Ikifika masika unapata kahela kadogo unaenda kulima.
Kwa ujumla TASAF mara ya kwanza ulipokea shilingi ngapi?
Mara ya kwanza kabisa nilipokea 77,000. Mara ya kwanza kabisa tuanze TASAF.
Ambazo ulizitumiaje za kwanza hizo?
Za kwanza kwa kweli nilikuwa na mgonjwa nyumbani mara ya kwanza nikazitumia. Mara ya pili sasa ndio nikaanza kununua mapumba kwa ajili ya kufyatua matofali haya ya choma.
Choma.
Wakati unaanza kufyatua tofali ulikuwa umeshanunua eneo? Wakati upo kwenye mradi wa TASAF ulikuwa na eneo lako?
Nilikuwa na eneo langu.
Na kabla ya nyumba hii ulikuwa mkiishi nyumba wapi na kwa nani?
Nilikuwa naishi nyumba ya wifi yangu.
Okay. Labda nataka nifahamu kitu kimoja mama. Kabla ya mradi wa TASAF kuja, maisha yenu yalikuwaje kwa upande wa chakula, labda mavazi, makazi, yani ilikuwaje, uhalisia wake ulikuwaje?
Yalikuwa ya shida sana baba yangu.
Kwanza kabla ya mradi.
Kabla ya mradi wa TASAF yalikuwa magumu kwa chakula na maisha tu, yani yalikuwa sio mazuri sana.
Ilikuwaje?
Yani hapo malazi yalikuwa mengi sana, mara unakosa hela ya matumizi ya watoto, unahangaika hivyo hivyo. Tulivyoingia kwenye mpango wa TASAF kwa kweli tunashukuru,
Na ni nani aliye kutamka kwenye mkutano kule?
tunashukuru sana.
Labda ilikuwaje mpaka mkatajwa?
Yaani kwa kweli mimi kipindi kile mradi wa TASAF unaingia, nilikuwa na mgonjwa yule binti wangu yule wa kwanza, nilikuwa sipo. Nashukuru mwenyekiti wa mtaa akawa amemfanyaje, akawa ameniandika hilo jina la kwangu. Nilivyotoka kule kwenye matibabu ya mwanangu nikakuta jina liko kwenye TASAF, ndio nikaingia sasa.
Sawa, na kwenye mradi huu kuna shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya kama kujenga barabara na vitu kama hivyo. Hizo shughuli nyinyi umesha kuzifanya wewe?
Mimi kwa kweli nilikuwa nafanya kazi ya mabarabara haya ya TASAF Kupalilia, kuchimba mtaro.
Kuna changamoto yoyote hapo au huwa mnafanya kwa, kuna malalamiko yoyote au mnafanya tu kwa moyo?
Hamna kabisa malalamiko yoyote hamna, na wasimamizi wako vizuri sana. Huyu mtendaji wetu alikuwa anatusimamia vizuri sana, wakina Vena yani vizuri sana.
Kwa upande wa mradi wa barabara mlipata shilingi ngapi labda mkanufaika?
Upande wa barabara tulipata 100,000, 100,000 na tuchenji chenji.
Okay. Ambazo zimekusaidia ni sana hapo kuna kuku na hapo kuku mapataji
Yani kwa kweli hizo hela mimi kwa mimi nilivyoipata hiyo hela nikanunua mifuko ya simenti.
Na ilikuwaje sasa mpaka ukaanza huu mradi wa ufugaji kuku?
kwa ufugaji.
Hizo hizo tu hela za TASAF, naweka kidogo nanunua bata, weka kidogo nanunua kuku. Zilikuwa nyingi.
Zilifika hadi ngapi?
Zilifika bata zilikuwa 18. Kuku zilikuwa nyingi, sasa huu ugonjwa sasa.
Zilifikia ngapi?
Kama 30.
Kwenye ufugaji wako umewahi kuuza bata au kuku?
Nimeuza.
Ukapata shilingi ngapi?
Nimeuza kama mara tatu kabisa.
Na unaendelea kufuga? Unaendelea kufuga.
Naendelea kufuga na mpaka sasa hivi zipo. Serikali kwa kweli naishukuru sana. Namshukuru sana Rais Samia.
Sana.
Okay, swali la mwisho. Kuna wengine ambao wanapata fedha za TASAF kama hivi, lakini hawazifanyii shughuli za maendeleo, badala yake ni kula na inakuwa imeisha hivyo. Unawashauri jambo gani?
Na washauri na wao kabisa wawe wazitumie vizuri, wanunue kitu chochote.
Wapo ambao wana changamoto ambazo kama ninyi mlikuwa nazo toka awali, pengine sasa hivi wana hofu ya kuingia kwenye TASAF. Una nini la kuambia?
Yaani wao na wao wakiingia kwenye TASAF inabidi yani wafanye kitu chochote, wanunue kitu cha maana cha kuwasaidia watoto.
Labda pengine tufahamu kwamba tangu umeingia kwenye mfumo wa TASAF mpaka sasa hivi pengine bado uko unaendelea kwenye mradi au na nini matarajio yako ambayo unatarajia kutokana na mradi?
Mimi kwa kweli natarajia nikimaliza hiyo nyumba yangu hiyo na watoto kusomesha shule,
Mpaka sasa hivi bado huo mradi au umeshatoka?
nimo kwenye mradi.
Aha, matarajio sasa ni nini ambacho cha zaidi utafanya?
Yaani cha zaidi nikimaliza nyumba yangu hiyo kuijenga na watoto kusomesha.
Utafanya nini sasa? Ndio swali letu hapo.
Nitafanya nini?
Utafuga, utafanya nini?
Nitafuga na kulima, nalima na sasa hivi
Kuna watoto unasomesha,
ninasomesha.
Wangapi?
Na wajukuu wawili na mwanangu wa mwisho wa kike.
Na
lakini kuna wengine ambao umeshawasomesha kupitia TASAF. Wangapi?
Watatu.
Na walifaulu?
Wamefaulu.
kwenye kilimo sasa hivi unajihusisha na kilimo gani?
Mimi nalima mpunga.
Aha. Na sehemu ya hiyo ni hela TASAF.
Ya TASAF ndio inafanya kazi.
Na hii nyumba unazungumza ni iko wapi unayojenga?
Ni iko huko nyuma.
Nyumba unayojenga iko wapi? Tunaweza tukaenda kuiona?
Na hii nyumba ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Yaani unajenga nyumba ya pili kupitia mradi wa TASAF.
Asa.
Nimejenga nyumba ya kwanza kupitia TASAF na ya pili najenga kupitia TASAF.
Sasa.
Na yaani nashukuru sana.